Hii ambao wamekuwa na jambo lao kubwa zaidi ni kile kuzindua jezi za msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara 2025 2026. Cawabe Media tupo sako kwa bako na wakili msomi hapa Masaki. Bana wakili msomi, mambo vipi?
Mambo good good ya. Good good.
Imekuwa surprise.
Bwana, jambo kubwa tumesubiri na siku imefika, tuko eneo la tukio.
Tupo eneo la tukio, mandhari ya nje, tamasha kwa namna ambavyo umeangalia uitikio wa watu. Hii imekupa picha ya aina gani siku hii ya leo? Pengine itakuwa ni siku ya kihistoria sana.
Story yanaenda kuandikwa na mapinduzi yanaenda kufanyika. Uholela, tunaondoka kwenye uholela tunakwenda kwenye uhalisia. Timu kubwa ina matukio makubwa kama inavyotakiwa. Uwekezaji mkubwa bilioni 38. Ule mkataba leo ndio tunaanza kuona maana yake kwa huu ukubwa ambao wa uzinduzi tu wa jezi. Vipi kwenye uzinduzi wa kiwanja ndugu yangu? Sitashuka ndege. Kwa hiyo usiogope mwanangu. Vitu vyote viko ndani huko.
Sasa surprise ya watu pengine na mwitikio wa watu leo kwako imekupa taswira gani?
Surprise ni kubwa, watu ni wengi, nje kumejaa kama unavyoona namna hii, na ndani naye kuna mtiti. Ndani kuna balaa huko. Sijui unanielewa? Kwa hivyo tukio ni bado, muda ni bado, lakini vitu vinavyoonekana kwa taswira tunaenda kufanya kitu kikubwa sana.
Of course.
Na ubora wa jezi sio wa kutilia mashaka.
Pengine watu kitu kikubwa ambacho umekuwa na mnao ni kuiona jezi ya mnyama. Tunaweza tukasema jezi ni za Simba, lakini wenye viherehere sana za kuziona
Wambea, wazee wa vijola.
wenye viherehere.
Sasa sisi
Na wale ndo asilimia kubwa ni kama pressure.
inawapanda, au sio? Hakuna baya, si hatuyui. Wacha wasubiri. Saizi wanazurura kwenye mitandao yetu kuliko sisi wenyewe tupo eneo la tukio. Wacha wazurure, kadiri wanavyozurura wanatuongezea namba. Sisi wala hatuwachukii, tunaona bora kila kukicha, tunaendelea kufanya kilicho bora. Waendelee kutupa ubora wetu. Sisi ndo waasisi wa kila tukio. Yaani jambo la kwanza linaloanzishwa lolote, sisi ndo waasisi au wanafuata.
Tutegemee kitu kikubwa sana na tutegemee jezi yenye quality kubwa sana pengine kwa kampuni ambayo inaingia udhamini wa jezi kwa mara ya kwanza ndani ya klabu ya Simba.
Kwanza anzia hapa, hakunaga muhaya mzembe. Kwa hiyo unapotaja Jayrutty hakunaga muhaya mzembe. Ndio maana amewafuata Diadora. Akiwafuata Diadora, mkubwa anakwenda na wakubwa wenzake, mtoto atabaki na watoto wenzake. Ukiulizwa jezi za Yanga zinatengenezwa na kampuni gani?
SportPesa.
SportPesa, kampuni ya kutengeneza jezi?
Mdhamini.
Wadhamini wale kaka. Hata sisi tunao Betway.
Haijulikani.
Sawa, eh? Lakini jezi za Simba zinatengenezwa na kampuni ya Diadora. Jezi za Yanga? GSM si mwekezaji? Mfadhili? Mtengenezaji wa nini? Nani kakudanganya ndugu yangu? Hivyo vitu tusiforce. Mimi ndio maana nimekwambia kuna Diadora, kuna Adidas, kuna Puma, kuna Nike, kuna Mizuno. Sijui unanielewa? Hao wote ni kampuni za kutengeneza vifaa vya michezo. Jezi ya Utopwaxi inatengenezwa na kampuni gani?
Pengine tukiangalia jezi
Huwezi kupata huko. Huwezi kupata.
Tukiangalia jezi ya Young Africans mara kadhaa wamekuwa wakifanya bora sana, lakini mwaka huu ni masimango yamekuwa mengi kwamba kelele zimekuwa nyingi sana kwamba jezi ni kama hazina ubora, lakini baada ya hapo jezi za Simba ilisemekana zimevuja na watu wengi wanasema kwamba mzigo uliovuja unaweza kuwa ni ule ule.
Leo ili uwe bora ni hoji kuhusu jezi za Simba. Usinihoji kuhusu kabashingo. Hizi kabashingo weka pembeni.
Kama hii t-shirt uliyovaa.
Hii sio kabashingo. Bora hata angetengeneza kama hivi au kama yako hii. Ni hoji kuhusu jezi zinazotengenezwa na Diadora. Usinihoji kuhusu sijui matakataka mengine. Umenielewa? Kwa hiyo hizo sijui kwamba jezi zetu zimevuja, kama zimevuja, kama hazikuvuja, muda ukifika, saa ikigonga, kitu kinaachiwa. Utajionea mwenyewe.
Huu umekuwa ni ubunifu wa kiasi gani kwa Simba, kwa sababu mara kadhaa wengi wamekuwa klabu kutambulisha jezi mitandaoni na imekuwa, lakini Simba mwaka huu umekuja kitofauti sana.
Mwaka huu tuna utofauti kwenye matukio mengi. Kwanza kuna kitu kinaitwa posta. Hiki ni kipya kwenye utandawazi wa jezi. Lakini kuna Swiss Park. Hili ni tukio jipya. Kaa nyumbani, jezi itakukuta nyumbani. Wewe kama mwana Simba, uwe Mbeya, uwe Tunduma, uwe Songea, uwe wapi, jezi ikitangazwa, kesho ripoti posta. Unapata jezi yako, uende kugombania. Sijui unanipata eh? Uende kugombania popote. Huu ndio ubora wa matukio makubwa, watu wakubwa wanaenda na matukio makubwa, ndio tunapompata Jayrutty. Hivi vitu haviji kwa bahati mbaya, kwa sababu ya uwekezaji. Kwa hiyo hapo hatua ya kwanza, usiwaze kugombania jezi. Ikishazinduliwa, nenda posta unachukua uzi wako. Lakini tukio la pili, kama hutaki usumbufu, Kamchukue mtu kachukue application inaitwa Swiss Park. Inakuletea jezi mpaka nyumbani kwako, mlangoni ngongo ngongo. Unafungua, unachukua jezi unahitaji. Vitu vingi vinakuja na kila wiki unaweza kujishindia.
Baada
Ukinunua jezi ya Simba unaweza kujishindia kuanzia 50,000 mpaka milioni 5.
Jezi ya Simba
Naomba tuishie hapo ndugu yangu.
Tusimalize mengi. Shukrani.